Maji kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Ilikuwa afueni kwa wakazi na mamia ya wanafunzi maskini kutoka eneo la Wajir kaskazini mwa Kenya baada ya kufunguliwa tena kwa chuo cha mafunzo ya kiufundi cha Wajir South. Akizungumza katika mji wa Biamatho, mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Ado alisema taasisi hiyo itasaidia kuwapa wanafunzi ujuzi na kuwawezesha kujiendeleza kimaisha. Ahmed Hussein na maelezo na taarifa hiyo.
Taasisi hii ambayo imefungwa kwa miaka kadhaa sasa imefungua tena milango kwa mamia ya wanafunzi. Mbunge wa Wajir Kusini Mohamed Adow alionyesha dhamira yake ya kufungua upya taasisi hiyo alipotoa hundi ya milioni 1 chuoni na kutangaza kuweka jenereta mbadala kuhakikisha ugavi wa umeme usikatizwe kwa wanafunzi na kituo chenyewe.
We are also going to be building the hostels so that those students who are coming from far can have a place where they can spend the night and also live as they continue with their studies.
Elimu katika ukanda wa kaskazini mashariki imedorora kufuatia changamoto si haba, viongozi na wadau wa elimu sasa wakiyaona mafunzo ya kiufundi kama njia mbadala ya kujisaidia kimaisha.
There is a great need to train our school leavers, those who do not attain the cutoff points to go to university. Inshallah, we will also give the institution, given the limited resources, whatever it requires to make it an institution that is serving the people of Wajir South.
Chuo cha kiufundi cha Wajir South kilichoko katika mji wa Biamadho ndicho chuo cha kwanza kufunguliwa katika ukanda wa kaskazini mashariki. Wakazi wamepongeza mbunge wa eneo hili kuwezesha kufunguliwa kwa chuo hiki.
Leo ni siku ya furaha sana, nafurahi sana MP yetu kufungua hii shule ya Wajir South. Ilichukua muda mrefu wakati ilijengwa, lakini leo ndio tumepata fursa ya kufungua.
Tunashukuru sana kwa MP yetu ambaye ametufungulia leo kwa college yetu, ametufungulia face, ameleta generator.
Huku serikali na viongozi wakiendelea kuboresha chuo hicho, ni matumaini ya serikali na viongozi kuwa wazazi watatilia maanani maagizo ya kuwapeleka wanao katika chuo hiki. Ahmed Hussein, KTN News.
Familia maskini katika eneo la Kipkelion Mashariki.